Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'll create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. You can ask my number even from the comment section. I'll just give you. Nitakutafuta mwenyewe na nikupatie. Guys, I'm having a very disturbing case ya huyu mwanadada anaitwa Kanjenga. I think kuna watu wenye wamekuanga kwa show yetu ya Mshene wamesikia huyu msichana akicomplain sana. Anaitwa Teresia Wambui Njenga. Teresia alienda Saudi Arabia 9 months ago. Lakini mahali anafanya kazi anafanyia hao watu wadogo hawana watoto. Lakini ikafika huyo madamu wake akaanza kukuwa na attitude na yeye. Akaanza kumumistreat. Saa zingine anaweza akimuona kama anataka kupika inaleta shida, kama anataka kukula inaleta shida. So akaanza kumtreat njia ingine yenye sio mzuri. Akifanya kazi anamwambia anarudia, anamwambia si kuona ukifanya hiyo kazi, anarudia. Kama ni kuosha, kama ni carpet, anaosha carpet kila siku na ikauki. Najua watu wenye wako Gulf wanajua kenye nasema. Ukiambiwa uoshe carpet kila siku halafu unarudisha ndani, iwezi kauka. So lakini huyo madam amesema huyo msichana tangu aingie kwa nyumba yake ameharibu nyumba yake, nyumba yake inanuka kwa sababu yake, kwa sababu anaharibu nyumba yake. Sasa ikafika hii siku ya Idi, hii sherehe ya Idi, wakaenda na bwana yake vacation. But amekuwa akimwambia atamuuza kwa mtu mwingine. Najua watu wanajua nikisema anauzwa kwa mtu mwingine, like sasa wamtaki kwa nyumba yake. Huyo mama ako na attitude na yeye anasema simtaki kwa nyumba yangu. So wakapanga siku yenye ilikuwa ya sherehe, wakasema wataenda vacation na watatuma mtu akuje amchukue usiku. So alikuja pale kwa show akatuambia, mimi boss wangu anasema ataniuza na atanitumia mtu akuje kunichukua na ni stranger. Tukamkataza tu usiende. Sasa ikafika hiyo usiku, huyo mtu akakuja kumchukua. Na kweli alikataa kuenda. Bosi wake akamwambia wamtrust kwa nyumba yao, there is no way anaweza katalia nyumba yao. Lakini alisimama imara na watu walikuwa kwa saidi yake. Alijaribu kuambia watu nisaidieni tafadhali. Mimi nilikuwa mmoja wao by the way. Tukajaribu kuongea na mabosi wake, wakasema wacha wamwache basi akae. I think huyu msichana, huyu bosi wake kuna kitu anampangia yenye sio mzuri. So kitu walifanya, waliambia huyu mtu mwenye alikuja kumchukua hajawahi muona kwa maisha yake yote, hajawahi muona kwa marelative nini. Waliambia huyo mtu akakuja akafunga, akaenda na kifunguu. So alifungiwa 5 good days kwa nyumba bila kutoka nje, yani like kama hata moto ingetokezea tu angechomekea hapo ndani na story ishe. Wakaenda heartless people. Wakamwacha hizo siku zote, lakini huyo mama alikuwa anamuona kwa kamera, akamwambia sasa utakuwa unafanya kazi. Akifanya kazi anamwambia rudia. Kamera haijanionyesha, rudia rudia. Na huyu msichana amekuanga kigonjeka, lakini akisema ni mgonjwa wanasema anajifanya. By the way, I don't know huyu msichana kama kuna experience yenye mtu anakuelezea mpaka unaifeel, Teresia amekapitia. So huyo bosi wake alisema atamfanyia ile kitu yenye hatawahi sahau maishani mwake. So imefika Teresia hawezi pumzika. Hawezi pumzika, like sasa anapumzika. Walisharudi kutoka hiyo vacation yao yenye ilikuwa ya hii sherehe. Sasa msichana wa wenyewe anafanya kazi 24/7. Na sasa amemwambia hata hajamlipa. Akimwambia mlipa, anamwambia sikulipi pesa, ulikataa kuuzwa. Juu ulikataa kuuzwa, utanilipa 10,000 Saudi riyals zenye nilikununua ndio nikuachilie uende kwenyu. Bure, lazima ule mtu akuje akuchukue. Sasa na hakuna pesa nitakulipa. By the way, niliona kama alikuwa ameandikia mama message. So nikashangaa, kwani kunaenda aje? Na mbona huyu msichana anapitia utumwa kwa kitu yenye ieleweki? Yes, amesema tu hata akiniambia nirudie mimi nitakuwa narudia. Lakini imefika sasa hata hawezi kunilipa pesa. Anasema hadi nikubali aniuze kwa boss mwingine ndio nitakuwa na amani, ama nimrudishie 10,000 Saudi riyals. Huyu mwanamke na huyo mwanaume, kitu inanishangaza ni moja. Hii 10,000 Saudi riyals walipatia nani?
Walipatia huyu msichana ama walipatia agency? Na huyu msichana amejaribu kulilia agency yake, hajapata msaada. Talanta Global Agency Kenya, this is your client and she's being mistreated, tortured physically and psychologically. We are not going to keep quiet. We see ladies suffer in the hands of inhuman bosses. Alafu mko hapa nyinyi kazi yenu ni kusanya wasichana muwapeleke kazi. You don't care how they survive on the other end. Ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Trust Recruitment Agency Saudi. Na kusema kweli, kitu inanishangazanga ni ile tu mtu anakuja alie kuomba msaada and then maybe tunapuuza. Mimi kitu inaniumanga ni ile mtu akuja niombe msaada na nikose kumsaidia na nisikie kitu mbaya imemfanyikia. Huwa hiyo kitu huwa kuna there are some cases zingine hata sija heal. Like somebody alinililia apate msaada lakini sikuweza kumanage kumsaidia. Na alikuwa ametrust kuwa like mom atanisaidia. So guys, I'm just requesting tutafute, nitapeana namba yao mabosses wote, mwanamke na mwanaume, wawache kutesa huyu msichana, wamrudishe kwa ofisi kama hawataki awafanyie kazi, because wanasema ameharibu nyumba yao, hawamtaki kwa nyumba yao. The only solution wako nayo ni kumuuza kwingine. Mtu anauzwa kwingine aje? Utajuaje hii ni biashara wanafanya? Mtu ataweza uzwa, aende auzwe, atolewe viungo vya mwili na hawezi pata justice na apotee hivyo. Na mbona kama wanataka kumuuza wasimrudishe kwa ofisi akauzwe kutoka kwa ofisi? Kwa nini wanataka kubadilisha mambo? Mimi ninaambianga wasichana wenzangu mambo ya transfer of sponsorship mtu asiwahi kubali. Ikiwa kama mtu hakutaki kwa nyumba yake ni akurudishe. Sasa haja gani msichana apitie mashida, torture, yani silent treatment na mateso zenye hazieleweki. Hakuna kupigwa, lakini unafanya kazi, mtu anakuambia rudia, anakusimamia. Umefanya kazi the whole day. Ako tu kwa kamera anakuambia hujafanya hapo, fanya vizuri, fanya vizuri, unarudi. And then ikifika malipo anakuambia sitakulipa juu ulikataa kuuzwa. It doesn't make sense. Talanta Global Agency. Namba zenyu nitaziweka pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Trust Recruitment Agency Saudi. Help your client. Help your client. That is the only way. Nao mabosses waachilie huyu msichana. Huyu msichana amekapitia. Kama umewahi attend shows zetu unasikianga vile yani she's helpless. Hawezi kujisaidia kwa sababu ako kwa makucha ya simba. Yani kuna vitu zingine huwa anaenda kuangalia hivi nasikia vibaya sana. Let us combine efforts to rescue huyu msichana. She needs our help. Saizi afya yake imedhoofika, I think it is because of depression. But najua Mungu mwenye ako mbinguni hawezi acha huyu msichana ateseke kwa mikono ya huyo mama na baba mwenye wanamhangaisha. It is not making sense. You people, if you don't want maids, work for yourself. Stop mistreating other people. Yani nasikianga tu vibaya, mtu anateseka mpaka anakosa msaada kabisa. Agencies ziko pale, ziko busy looking for new clients. Why are you not helping those people who are crying for your help? Guys, tukutane kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nitashare namba za hii agency na Talanta Trust na mabosses wao. Tuwatumie salamu, waachilie huyu msichana, waache kumtesa. She's also a human being. She needs peace of mind.